Wenye zile tune nzuri nzuri watuanzishie wimbo wetu wa taifa.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Kwa mazungumzo haya ya pamoja yameandaliwa na Jukwaa la Wakurugenzi wa Asasi za Kiraia hapa Tanzania. Ni jukwaa lenye wakurugenzi wengi na taasisi nyingi, na tunapozungumza sasa hivi mikoani nao wanaendelea na mazungumzo haya na waandishi wa habari. Kwa hiyo waliopo hapa ni wawakilishi tu wa taasisi hizo za kiraia hapa Tanzania. Kuna mambo ambayo tunataka kuyazungumzia kwa ufupi kwa ajili ya kusaidia taifa letu, hasa linapokuja masuala ya haki, sheria, mshikamano na usalama wa raia kwa ujumla. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nadhani tungependa tu kuwafahamu angalau wakurugenzi walioko hapa, wawakilishi, na wengine watakuja baadaye, mtawafahamu watakapofika. Nikianza mimi hapa ni mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania.
Mimi ni kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa Paul Mikongoti.
Mimi pia ni mwanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Equality for Growth, EFG.
Na mimi ni Lutgard Kokulinda Kagaruki, ni mshiriki wa huu mtandao, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Kudhibiti Tumbaku Tanzania.
Na mimi ni John Chamungu, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania, pia ni mshiriki wa mtandao.
Na mimi kwa jina ni Godfrey Philemon, ni mwanachama wa mtandao, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linaloitwa People's Health Movement Tanzania.
Naitwa Martina Kabisama, natoka Sarengo na ni mwanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu.
Naitwa Teresia Muhulo, ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake na watoto MIRA.
Endelee.
Naitwa Michael Kehongo, ni mkurugenzi wa kituo cha huduma ya simu kwa mtoto namba 116 na pia ni mwanachama wa AZAKI ya wakurugenzi.
Naitwa Scholastica Pembe, ni mkurugenzi wa organization ya New Hope Minas Foundation, lakini pia ni mwanachama wa THDRC.
Sisi asasi za kiraia tulioweka sahihi katika waraka huu, kwa umoja wetu tumesikitishwa sana na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, utawala wa sheria na usalama wa raia vinavyoendelea hivi sasa hapa nchini. Asasi za kiraia, kwa kizungu Civil Society Organization, ni taasisi huru zilizoundwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali nchini. Taasisi hizi zinatekeleza majukumu mbalimbali hapa nchini katika kuhakikisha ustawi wa taifa letu. AZAKI zimekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa na nchi kwa kuwa zinatoa huduma mbalimbali katika jamii ambazo zinalenga kuboresha maisha na kulinda haki za Watanzania. Pia AZAKI zimekuwa sauti ya jamii na chachu ya mabadiliko ya kisera, mifumo mbalimbali ya nchi. Tofauti na makundi mengine kama ya kisiasa na mengine, AZAKI zimekuwa zikiibua changamoto katika jamii na kushauri serikali na vyombo husika namna ya kuzitatua, na wakati mwingine AZAKI zenyewe zimechukua jukumu ya kuzitatua changamoto hizo katika jamii kupitia wahisani mbalimbali.
Hivyo tunaomba viongozi na Watanzania kwa ujumla kutambua juhudi zinazofanywa na asasi za kiraia katika kutetea maslahi ya umma, kuleta maendeleo na mabadiliko mengine katika jamii. Development. Kwa maana hiyo, tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wetu katika kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo makubwa, kwani kwa kufanya hivyo misingi ya haki za binadamu, utawala bora, yote yataheshimiwa na mwishowe Tanzania kupata maisha bora. Huo ni utangulizi tumeuweka kwa sababu wakati mwingine kuna changamoto za hapa na pale kuhusu majukumu za asasi za kiraia na mchango wetu. Sasa nimpishe mwenzangu mkurugenzi wa LHRC Paul Mikongoti aweze kuendelea na sehemu ya pili ya tathmini ya hali ya haki za binadamu, utawala wa sheria na usalama.
Mnamo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2017, jukwaa la wakurugenzi wa AZAKI ambalo kwa Kiingereza linaitwa Tanzania CSOs Directors Forum au kwa kifupi CDF, lilikaa kikao ili kufanya tathmini ya masuala mbalimbali yenye maslahi na mustakabali mzima wa taifa hili na kubaini masuala kadhaa ya ukiukwaji wa haki za binadamu, hali ya taharuki juu ya amani ya nchi, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa AZAKI, maamuzi yasiyozingatia sheria na taratibu, kuminywa kwa demokrasia ya taifa letu, pamoja na chaguzi zisizo na usawa na zenye viashiria vya umwagaji wa damu kuhatarisha amani ya nchi yetu. Hali hii imetokana na matukio mbalimbali ambayo tumeyashuhudia na kwa kuzingatia historia ya nchi yetu hatukuwahi kuyashuhudia wala kudhani kwamba yangekuja kutokea. Matukio haya yamehusisha kuvamiwa ambayo ni mashambulizi, kuuawa, kuumizwa, kupotea au kupotezwa na kuteswa kwa watetezi wa haki za binadamu, wanahabari, wanasiasa na hata raia wa kawaida. Baadhi ya matukio hayo ni kama yafuatayo. Moja ni mauaji ya mwanafunzi wa chuo ambaye anajulikana kwa jina la Aquilina Bafta. Mnamo tarehe 16 mwezi wa pili, taarifa zilisambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya kifo cha mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji au NIT ambaye anajulikana kwa jina la Aquilina Bafta, ambaye anasadikiwa kuuawa kikatili akiwa katika daladala na askari polisi waliokuwa wakiwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walikuwa wanakwenda kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya kudai fomu za mawakala wa uchaguzi. Jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa lilithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kukiri kwamba tukio hilo limetokea wakati polisi wakiwa wanafyatua risasi angani kuweza kuwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukio hili limezua taharuki kubwa kwa taifa na jamii ya kimataifa, kwani ni moja kati ya matukio mabaya yanayoendelea katika kuonekana katika taifa letu. Tukio la kuuawa kwa mwanafunzi huyu limeleta simanzi kubwa sana kwa taifa kwa kuwa limetokea kwa mtu asiyekuwa na hatia yoyote. Ni moja ya tukio ambalo limewaleta Watanzania pamoja bila kujali dini zao, mirengo yao ya kisiasa, vyeo vyao, makabila yao au hali zao. Tukio hili limewakumbusha Watanzania wengi kwamba kumbe ile amani iliyokuwa ikihubiriwa katika taifa hili inaweza kupotea ndani ya dakika chache bila kutarajia, kama tusipoamka wote kudai taifa kurudi katika misingi ya demokrasia, usawa, utawala wa sheria na haki za binadamu. Wana AZAKI tunawashukuru wote wanaoendelea kuifariji familia hiyo, hasa Waziri wa Elimu Bi Joyce Ndalichako aliyeonyesha ukaribu wa kusimamia msiba huu kama waziri mwenye dhamana ya elimu nchini, lakini pia ushiriki wa serikali katika kusaidia mazishi ya mwanafunzi huyu. Tunaipongeza serikali kwa kuonyesha kujali na kuwafariji familia ya marehemu kutokana na msaada huo. Sisi kama wanaazaki tunaamini serikali na wananchi wameguswa sana na msiba huo. Tukio la pili ni vitendo vya kutekwa, kuuawa, kuumizwa na kupotea kwa watu mbalimbali. Matukio ya kutekwa na kuuawa kwa viongozi mbalimbali hapa nchini yalishika kasi pale viongozi wa CCM, askari zaidi ya 10 na wananchi karibu 40 katika eneo la Kibiti walivyoanza kushambuliwa na kuuawa bila wahusika kukamatwa. Matukio haya yameendelea hadi kwenye vipindi vya uchaguzi ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2018 kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Daniel John alitekwa Na kisha aliuawa kikatili wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Matukio haya ni mengi na yamekuwa yakijirudia kote hadi visiwani Zanzibar. Tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika na mbunge wa Singida Mashariki, Mheshimiwa Tundu Lissu alivamiwa na kupigwa risasi hadharani na watu wasiojulikana katika eneo la Area D mkoani Dodoma, ambako mpaka sasa watu hao hawajaweza kubainika. Tarehe 21 mwezi wa 11, mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi ambao liko chini ya kampuni ya Mwananchi Communication Limited, ndugu Azory Gwanda alipotea katika mazingira ya kutatanisha ambapo mpaka sasa hajapatikana licha ya wanaazaki na waandishi wa habari kupaza sauti zao juu ya kupotea kwake. Msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anajulikana kwa jina la Ben Saanane alipotea katika mazingira ya kutatanisha na taarifa za wapi alipo mpaka sasa hazijawahi kutolewa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama wala kubaini waliohusika na tukio hilo. Matukio ya utekaji na uteswaji wa watu yamekithiri katika nchi yetu, ambapo hivi karibuni tumeshuhudia matukio kadhaa ya kutekwa na kuteswa kwa wasanii, wanahabari ambao wanaonekana kutoa maoni mbadala juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu. Tukio la tatu ni matumizi ya sheria kandamizi na ukamataji usiozingatia sheria. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 inatoa uhuru wa maoni kwa kila Mtanzania. Inatoa uhuru wa maoni kwa kila Mtanzania. Hata hivyo, kumekuwa na sheria mbalimbali kama vile sheria ya uhuru ya huduma za habari ya mwaka 2016, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, sheria ya tawala za mikoa ya mwaka 1997, sheria ya takwimu ya mwaka 2015 pamoja na sheria nyingine ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikiminya uhuru wa maoni kwa makundi mbalimbali pamoja na Watanzania kwa ujumla. Tumeshuhudia katika kipindi kifupi cha utekelezwaji wa sheria kandamizi, magazeti mengi yamefungiwa, wanahabari wamevamiwa, kutekwa na kunyanyaswa, watu kufunguliwa mashtaka ya kugushi, kuvamia ofisi za mawakili, vyombo vya habari kupigwa faini kwa kurusha taarifa ambazo pengine zinaonyesha kasoro za uongozi. Hali hii imezua taharuki kubwa kwa tasnia ya habari, ambapo sasa wanahabari wanafanya kazi katika mazingira magumu sana na ambayo sio salama, hivyo kusababisha kuogopa kutoa taarifa juu ya uvunjifu wa haki za binadamu na mwenendo wa demokrasia nchini. Vyombo vya habari vimepigwa marufuku kutoa taarifa za uchaguzi, hasa zile zinazoonyesha kasoro katika uchaguzi. Wengi wamesikitishwa na kitendo cha kituo cha ITV kutakiwa kuomba radhi kwa taarifa ya kweli walioirusha wakati wa upigaji kura kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni kwa kuonyesha tukio la wizi wa sanduku la kura wakati uchaguzi ukiendelea. Utawala wa sheria, demokrasia na haki za kisiasa vimekuwa visimamiwi vizuri na vyombo husika. Kwa mfano, jeshi la polisi nchini limekuwa likishindwa kutokuwa na upande katika mambo yanayowahusu raia na serikali au vyama vya siasa, na hivyo kusababisha madhara na maafa kwa wananchi mbalimbali wa taifa hili. Vyombo hivi vya usalama vinalalamikiwa na wananchi kwa kutofanya kazi zao kwa weledi, uhuru wa usawa na kuonekana kama vinaingiliwa na kufanya kazi kwa maagizo mengi kutoka nje ya mifumo yao ya utendaji kazi na kuondoa dhana ya kuwa vyombo kwa ajili ya ulinzi wa raia na mali zao. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini imejionyesha wazi kuwa sio chombo huru kinachofaa kusimamia au kuwa msimamizi wa chaguzi za mfumo wa vyama vingi kutokana na muundo wake au wasimamizi walioteuliwa kuwa na mahusiano na vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi. Hili limeonekana dhahiri kwamba kuna mambo ambayo tume imeshindwa kuyasimamia wakati wa uchaguzi uliopita na hivyo kusababisha kutokea kwa vurugu na vifo au athari mbalimbali kwa viongozi wa vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla. Kwa mfano, tukio la juzi la kuuawa kwa mwanafunzi Aquilina ni matokeo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni kushindwa kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi. Taarifa zaidi kuhusu uangalizi wa uchaguzi huo zitaletwa baadaye na muungano wa AZAKI zilizoshiriki kufanya uangalizi wa uchaguzi baada ya taarifa hizo kukaguliwa kwanza na tume kwa mujibu wa taratibu mpya ambazo zimewekwa na tume. Hili nalo ni jambo geni katika taratibu za uangalizi wa uchaguzi, ambapo waangalizi walikuwa huru Kutoa taarifa zao za uangalizi bila ya kusubiri taarifa hizo kuhakikiwa na tume. Na jambo la nne ambalo tunalitolea tamko leo ni hali ya watetezi wa haki za binadamu na AZAKI kwa ujumla. Watetezi wa haki za binadamu wameendelea kufanya kazi katika mazingira ambayo sio rafiki na hatarishi, huku wengi wao wakifunguliwa kesi, kushambuliwa, kukamatwa na vyombo vya dola, ikiwemo kupewa majina mabaya na hata kuzushiwa kuwa baadhi yao sio raia wa Tanzania. Makundi mbalimbali na asasi za kiraia zimeendelea kufanya kazi katika mazingira ambayo sio rafiki, huku uhuru wao wa kufanya kazi na kujieleza ukiwa umeminywa kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zinazoanzisha na ama kulinda maslahi ya asasi za kiraia. Tumeshuhudia asasi za kiraia zikitishiwa kufungiwa huku zikiwa zinatekeleza majukumu yao kisheria. Nafasi ya asasi za kiraia imedhoofika kutokana na kauli mbalimbali za viongozi wa serikali pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali, hivyo kufanya asasi za kiraia kushindwa kutimiza majukumu yake kwa ufasaha na kwa wakati katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mfano, AZAKI nyingi sasa zimekwama kutoa matangazo kwa vyombo vya habari kutokana na kutakiwa kupata kibali kwanza kutoka TAMISEMI baada ya kuwasilisha matangazo hayo kwa viongozi kwa ukaguzi. Matangazo kama yale yaliyokuwa yakitolewa na Haki Elimu kwa utaratibu wa sasa ni lazima kukaguliwa na kupata kibali ndipo chombo cha habari kiweze kuyatoa kwa umma. AZAKI zinazokwenda mikoani kufanya kazi zinakumbana na upinzani mkubwa kutokana na maagizo ya kupata kibali toka makao makuu ya TAMISEMI kabla ya kwenda mikoani. Pia AZAKI zinashindwa kutoa taarifa za uangalizi wa uchaguzi kutokana na kutakiwa kupeleka kwanza taarifa hizo kwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kuzikagua ili kuangalia yaliyomo na kuridhiwa ikiwapendeza. Changamoto hii imeendana na changamoto ya kupata kibali kwa AZAKI kama waangalizi wa uchaguzi. Mfano, yapo mashirika mengine yalikwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuomba kuwa waangalizi, lakini walijibiwa kuwa kuna mashirika mengi yameomba kufanya uangalizi, hivyo nafasi zimejaa. Sisi wanaazaki tumeona tutimize majukumu yetu kwa kutafuta namna ambayo tunaweza kuijadili kwa pamoja jinsi ya kurekebisha changamoto hizi na kusonga mbele. Tusipofanya hivyo, taifa hili linaweza kuingia katika mgogoro ambayo huzaa chuki na hatimaye kupoteza amani yetu. Kwani kwa sasa kumekuwa na kauli zinazoashiria ubaguzi wa itikadi za kisiasa na kimaendeleo. Asante.
Wito wa kwanza, serikali itazame upya suala la upatikanaji wa katiba mpya, kwani ndio suluhisho la matatizo mbalimbali yanayotokea katika jamii kwa sasa. Kwani suala la katiba mpya limekuwa ni kilio kikubwa na hitajio la Watanzania wengi ili kutibu hali hii inayojitokeza sasa. Tunashauri mchakato wa katiba mpya ufanyike mwaka huu kwa kuwa mwaka 2019 na mwaka 2020 taifa litakuwa lina jukumu kubwa katika kuendesha uchaguzi. Tume ya uchaguzi ifungue ofisi zake wilayani na kuajiri wataalamu wake kuwa wasimamizi wa uchaguzi na kuachana na mfumo wa sasa unaoonekana kuwa na mgongano wa kimaslahi. AZAKI tupo tayari kushirikiana na serikali na wadau wengine wa maendeleo katika kufanikisha hili. Pia tunapendekeza iundwe tume huru ya uchaguzi itakayohusisha AZAKI, taasisi za dini. Tunapendekeza iundwe tume huru ya uchunguzi, samahani, itakayohusisha AZAKI, taasisi za dini, vyombo vya habari, baraza la vyama vya siasa, wanahabari, majaji, mahakimu, polisi, tume ya haki za binadamu na utawala bora kufanya uchunguzi huru juu ya vifo na vitendo vya utekwaji na utesaji vinavyojitokeza wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Matukio yanayohusisha polisi kama watuhumiwa ni kosa kubwa kuwaachia wao wenyewe wajichunguze, na hili limekuwa sasa chanzo cha matukio kuendelea kutokea na kutokuchukuliwa hatua. Pia vyombo vya utoaji wa haki kama polisi na mahakama vifanyiwe maboresho na viachwe viwe huru katika kutekeleza majukumu yake ili kuepusha wasiwasi na dhana ambayo imeanza kuonekana hadhiri Kwamba vyombo vyetu vya utoaji wa haki haviko huru au kuthibitisha ile dhana ambayo imeanza kuzoeleka ya kuwa muhimili mmoja umejichimbia kwenda chini kuliko mihimili mingine. Tunalisihi na kulishauri jeshi la polisi kutimiza wajibu wake kwa kufanya kazi kwa weledi, taaluma na sheria za nchi, pamoja na kuacha kuegemea upande mmoja ili kuepusha lawama, chuki na uhasama ambao unajengeka kwa wananchi kwa jeshi hilo. Jeshi la polisi liwe makini katika kutimiza wajibu wake wakati wa kuzuia maandamano, kwani kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi wa jeshi la polisi na matumizi ya silaha za moto huonyesha wazi kwamba jeshi limeshindwa kutumia njia zilizoainishwa kisheria kukabiliana na waandamanaji wasio na silaha na wasiofanya vurugu. Pia jeshi lifanye kazi kwa ushirikiano na wananchi pamoja na asasi za kiraia kuchunguza na kusimamia mashtaka yanayohusu vyombo vya usalama badala ya kuachia wao kufanya uchunguzi na kuendesha mashtaka. Mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni ajipime mwenyewe kwa vitendo vyake alivyofanya katika uchaguzi huu kuhusu kuvuruga taratibu za uchaguzi na kuwanyima mawakala wa vyama vingine haki ya kusimamia uchaguzi pamoja na kusababisha uvunjifu wa amani. Ajipime kama anastahili kuendelea katika nafasi hizo tena. Viongozi wengine wahusika nao wajitafakari. Tume ya Utawala Bora na Haki za Binadamu nchini iingilie kati vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu nchini kwa kufanya utafiti huru juu ya yale yanayojitokeza katika jamii na kupendekeza njia sahihi za kujishughulikia pale ukiukwaji wa binadamu unapojitokeza nchini. Tunaziomba asasi za kiraia, asasi za serikali, wabunge, wanasiasa, mashirika mengine na wadau mbalimbali wa maendeleo kuendelea kupaza sauti na kuungana kwa pamoja kupigania haki, utawala wa sheria, demokrasia na amani nchini. Hii haswa kipindi hichi ambacho kumekuwepo na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Tunashauri kuwepo kwa mjadala wa kitaifa utakaowaleta pamoja au utakaoleta pamoja makundi yote yaliyo katika jamii kama viongozi wa dini, taasisi za kitaaluma, vyama vya wafanyakazi, viongozi wa siasa, viongozi wa serikali, viongozi wakuu wastaafu na AZAKI ili kujadili amani ya nchi na umoja wetu wa kitaifa ambao uko hatarini kutoweka endapo hatua stahiki hazitachukuliwa. Bunge lirudi katika majukumu yake kama walivyofanya katika matukio ya serikali siku za nyuma kwa kuunda kamati za kibunge kuchunguza hali ya sasa ya utawala wa sheria, haki za binadamu, usalama wa raia na usawa katika jamii. Mwisho, kabla ya pointi moja kabisa ya kufunga, tunaomba viongozi wa serikali hasa wale wachache wenye mtizamo hasi kuhusu AZAKI waone asasi za kiraia kama wadau wazuri wa maendeleo na hivyo kuondoa vikwazo vya sasa vinavyozidi kujitokeza wakati AZAKI zinapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Hitimisho, sisi AZAKI tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa binti Aquilina na wote waliopoteza wapendwa wao. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.
Mambo yaliyoibuliwa na mapendekezo yetu, kwa sababu inaitwa press conference, naomba labda kama kuna maswali mawili matatu. Wakurugenzi wako wengi hapa na wengine wameingia, kwa hiyo naomba kama kutakuwa kuna maswali kuhusiana na waraka huu wa asasi za kiraia mnaweza mkauliza na yakajibiwa na wakurugenzi wote walioko hapa. Nadhani mnaona wengine wamekuja huko nyuma, wako kule na ukumbi mdogo. Kwa hiyo hii ni solidarity ya asasi za kiraia Tanzania. Kwa hiyo mnapoenda kuandika, msimtaje Olengurumwa, mkamtaja Mama Bisimba, mkamtaja nani. Hii ni solidarity ya asasi za kiraia zote nchini Tanzania na mikoani kule wanaendelea kutoa tamko kama hili kwa ajili ya kuweka mambo.
Soma sasa hivi naona kwa uchache sana umezungumzia au umeigusia Zanzibar, lakini hivi karibuni kumekuwa na taarifa za kupotea kwa baadhi ya viongozi wa dini Sijui hili mnalizungumziaje au hizi taarifa hazijawafikia?
Ya, nadhani tunapozungumza hivi Zanzibar nao wanaendelea na tamko na tuliwaomba wao waliboreshe. Labda nadhani baada ya hapa kama tutatafuta namna tunaweza tukapata version ambayo itatoka kule. Of course matukio mengi unajua reporting ya Zanzibar sasa hivi kidogo nyinyi waandishi ni mashahidi, kidogo imeshuka. Kwa hiyo kupata yale matukio kwa tunakiri kwamba matukio yametokea. Kwa hiyo nadhani baada ya hapa kama mtapata ile copy ya kutoka kule mnaweza mkapata version ya matukio haya zaidi. Lakini waandishi wenu wa vyombo hivi vya kwenu wako sasa hivi kule na wenzetu wa Zanzibar nao wanazungumzia swala hili. Kwa hiyo pengine labda wanaweza wakauliza zaidi kwa wale wenzetu wa Zanzibar.
Katiba, swala la mchakato wa katiba mpya, tunajua kwamba katiba ni mali ya wananchi. Kwa hiyo wananchi kama wataitaka katiba, serikali inatakiwa itekeleze, ilete katiba kwa wananchi. Ni takwa la wananchi. Kwa hiyo sisi kama asasi za kiraia tunachoweza kufanya ni kusisitiza kuitaka serikali irudishe mchakato wa katiba, lakini pia wananchi waibuke waone haya, kwa mfano haya tuliyoyasema kwamba ni mambo ambayo yanahitaji suluhisho, suluhisho la kudumu ni kuwepo kwa katiba mpya hapa nchini. Kwa hiyo wananchi wakiitaka katiba, serikali akiwa kama mwajiriwa wa wananchi ataweka utaratibu wa kuleta katiba mpya.
Lakini mpaka sasa tunavyoongea, rais ameshasema yeye hakutakuwa na katiba mpya. Ninyi kama asasi za kiraia, maana ninyi pia sio mara ya kwanza kuzungumzia mchakato wa katiba mpya na kuitaka serikali kwa mwaka jana mwishoni mwa mwaka huu. Sasa ni nini mtakifanya kumshawishi zaidi rais na serikali yake kwamba aanzishe mchakato wa katiba mpya? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, kuhusiana na matamko ya watu ambao ukiukwaji wa haki za binadamu mmekuwa mkiyatoa mara kwa mara kama asasi za kiraia na watu wa haki za binadamu, lakini tumekuwa tuone action yoyote kusema sasa labda mnaenda sasa mahakamani labda kushtaki au mnafanya jitihada zozote kuonyesha kwamba jambo hili ni kweli ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Tukio la Lissu limetokea, tukio la katibu wa Chadema limetokea, na sasa ni Aquilina. Nini mtafanya kuonyesha umma kwa uwazi? Maanake tumezungumza na waandishi wa habari, tutatoa kwenye media, lakini nini mtafanya kuonyesha sasa hali hii ifike mwisho?
Pokea maswali mengine alafu tutawapa wakurugenzi wajibu. Tayari mawili hayo.
Ya, mimi nilikuwa naomba nijibu swali la pili la kuhusu asasi za kiraia zinafanya nini. Mara nyingi kama mnavyofahamu, tunapokuja kutoa kauli kama hizi, tumekuja kama mfumo wa mtandao kwa maana ya umoja wa mashirika mbalimbali. Lakini bado tunapotokea tunatoka katika taasisi ambazo bado zinafanya kazi kwa karibu sana na raia, lakini pia tuko very active pia kufanya utetezi na ushawishi katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo nitaka tu kumtia moyo au kumwambia dada kwamba hivi tunavyoongea tunafahamu tuna kesi mbalimbali, kwa mfano zinazo challenge ibara mbalimbali za kikatiba ambazo bado ziko mahakamani, zingine zina miaka 3, zingine zina miaka 5, zingine zimetolewa hukumu, na bado kuna mashirika mbalimbali hivi tunavyoongea katika kanda mbalimbali za nchi yetu wakiendelea kufanya kampeni toka ngazi ya chini mpaka juu. Kwa hiyo naomba tu nimtie moyo kwamba hapana, tunatoa wito kwa serikali, lakini mara nyingi pia tunaendelea kusukuma mabadiliko kutokana na maeneo yetu ya kazi.
Mnakuja hapa kutusikiliza, lakini nyinyi ni wananchi na nyinyi ni wenzetu. Kwa hiyo tunategemea tuwe pamoja. Hata yale ambayo hatuyaoni tunategemea mtusaidie na nyinyi kuyaona, tunategemea na nyinyi kupata maoni yenu.
Sawa. Kulikuwa kuna swali pale.
Mimi niko naitwa Abdul, natokea Clouds FM. Nilikuwa nauliza kwamba matamko kama dada pale alivyokuwa ameuliza na jinsi ambavyo mmejibu, na Mama Kijo hapa amesema kwamba baada ya kuzungumza na wanahabari mko mnafuatilia, mnakosa ushirikiano na watu ambao mnazungumza nao ama ni nini?
Labda nisemee hilo. Sio kwamba tunakosa ushirikiano, ingawa tumelalamika huku kwamba wakati mwingine baadhi ya wadau wanakataa kutoa ushirikiano ule wakati unaotakiwa, lakini serikali baadhi ya session au department au tunaweza tukasema baadhi ya maeneo ya serikali kuna viongozi ambao wamekuwa ni washirika wazuri wa asasi za kiraia. Asasi za kiraia zimekuwa zikifanya nao kazi kwa maeneo mbalimbali, lakini kuna baadhi sasa maeneo mengine ambayo pia imekuwa ni vigumu. Kwa hiyo maana tukasema basi wito wetu wa mwisho kama mnavyoona inasema tunaomba viongozi wa serikali wasikie Na waone wadau wa asasi za kiraia kama wadau wa muhimu katika mambo yote yanayofanyika Tanzania, kwa sababu jumuiko letu hili, ukijaribu kuangalia asasi za kiraia, nadhani nyinyi hamuelewi. Unajua, kwanza media ni sehemu ya asasi za kiraia. Civil society ukitoa definition kubwa, mnaingia nyinyi huko ndani. Wanaingia vyama vya wafanyakazi, taasisi zile za kitaaluma kama TLS, vyuo vikuu vinaingia huko ndani. Hizi za taasisi za dini zinaingia. Kwa hiyo ni dude kubwa ambalo kama tukipewa ushirikiano na viongozi wetu, mwisho wa siku taifa linakwenda vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kusisitiza, na ndio maana tumeanza na utangulizi wa kuonyesha umuhimu wetu katika jamii, kwamba tunapokaa hapa sisi tofauti yetu na wanasiasa, wanasiasa wao wanaibua matatizo, lakini hata siku moja hakuna chama cha upinzani ambacho kimechimba labda kisima au nini. Wao wanaibua matatizo ili waweze kushika dola. Lakini sisi asasi za kiraia tunaibua tatizo, tunaainisha mchanganuo, tunashauri serikali ifanye. Serikali ikishindwa, wakati mwingine tunaingia sisi kufanya. Zunguka nchi nzima utakuta asasi za kiraia wengine wamejenga shule, wamechimba shoo, wengine wametoa elimu mbalimbali ambayo serikali ilipaswa kutoa. Kwa hiyo sisi ni wadau, na ndio maana tunasema tunaiomba serikali tusikilize, kwa sababu tuna nia nzuri ya kulipeleka taifa kule ambako pengine Mheshimiwa Rais anataka lifike, lakini awe huru kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa anasema kwamba maendeleo ni maendeleo ambayo yanapatikana huku watu wakiwa huru, wakijisikia wako huru katika nchi yao, waweze kwenda sehemu yoyote ile ya taifa na kufanya kile ambao kwa mujibu wa sheria wanapaswa kukifanya bila kuhofia. Hayo ndio majukumu ya asasi za kiraia.
Na labda kuongezea hapo, ukifuatilia nchi nyingi zenye maendeleo mazuri ni kwa sababu kuna miguu mitatu iliyokaa vizuri. Kwanza kuna ngao ya serikali, alafu kuna sekta binafsi tunaoita private sector, lakini mguu wa tatu ni azaki za kiraia. Fuatilia utakuta nchi ambayo miguu mitatu imekaa vizuri na maendeleo yanapatikana kwenye zile nchi. Sasa hapa kwetu ukiangalia upepo, private sector wako vizuri na hata wanasikilizwa vizuri, lakini sisi tumetoa hiyo angalizo kwamba kuna umuhimu wa azaki za kiraia kuimarishwa kwa maana ya ule mguu wa tatu ili nchi iweze kufikia malengo. Hii fuatilieni waandishi wa habari, mtakuta nchi zote zenye maendeleo ya kati na yaliyokuwa ya mbele, unakuta lazima miguu mitatu ina nguvu. Hapa kwetu kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunatia nguvu, jamani, hapana. Hivi azaki za kiraia zikiamua kulala siku hiyo zikachukua likizo hata ya wiki moja, hali itakuwaje? Hali itakuwaje? Kwa hiyo tunaomba pia mchango wa azaki za kiraia utambuliwe, kwa sababu tunaweka jasho kubwa na nguvu kubwa, of course kwa kusaidiwa na wahisani mbalimbali wa maendeleo kufikia yale malengo ya kitaifa, ikiwepo hata dira ya maendeleo ya taifa ambayo Tanzania imejiwekea.
Na mimi nikimjibu ndugu wa Clouds ni kwamba kweli kama alivyosema Onesmo, kuna mahali pengine mnapata ushirikiano, lakini kwingine tunakuwa na shida sana kupata ushirikiano, lakini mengine ni ya kimfumo, na ndio maana tunasema tunahitaji kabisa kuwa na katiba mpya. Sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuna MOU na polisi, Jeshi la Polisi Tanzania, na tunakutana mara moja katika miezi mitatu kuwaonyesha mambo ambayo sisi tumeyaona ni matatizo katika jamii. Lakini wakati mwingine unakuta jeshi la polisi wao ndio wanatuhumiwa. Hasa kama wao wanatuhumiwa, hakuna chombo kinachowaangalia wao. Ni tulienda nchi nyingine tukakuta kwamba kuna chombo kinachoiangalia jeshi la polisi.